Mkeka uchani, auchani, bari machani, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Hii ndio Yanga tuliokuwa tunahitaji siku zote. Ndio maana unaona kila mmoja na furaha. Yaani sio Yanga ya maumivu kaka. Yanga ya maumivu ishaisha. Nawaambia viongozi kwamba Yanga ndio tunahitaji, ndio Yanga hii. Yanga ya maumivu ishakwisha na wakati. Mambo ya malumbano ishakwisha na wakati. Kama unavyoona mwenyewe nilikueleza kama malumbano yataisha pale Yanga.
Bwana, leo mechi ya leo umeionaje?
Mechi ya leo bwana, ingawa Yanga kipindi cha kwanza kama walisinzia sinzia hivi, lakini wamekuja kunifurahisha kipindi cha pili.
Mbona mlikuwa mnaonekana kama kipindi cha kwanza mlikuwa mnacheza mpira mbovu, kipindi cha pili kidogo?
Labda ni mfumo labda uliwasumbua mara ya kwanza, lakini walivyoingia vyumbani kama unavyoona walivyorudi kama hivyo tumepata ushindi, lakini tunachohitaji ni pointi 3.
Mnaambia vipi watani zenu Simba?
Watani zetu sisi kwanza tushindani na wao. Wacha wabebwe, wacha wafunge magoli ya offside, lakini sisi tunaangalia pointi 3 tunazibeba kama hivi, kama nilivyokueleza siku ile pale kwamba Yanga ile ya mara ya kwanza ile watu walikuwa wanakufa. Mimi nakuhakikishia siku ile pale nilikaa na mtu alikufa mbele yangu siku ile kabla ya tarehe 4 kwamba hawa Simba watakuja kung'oa viti. Nakwambia hivi, siku ile wenyewe wameng'oa viti kule, sema TFF kwa sababu ya kwao wameweza kuficha, lakini kule viti siku ile vimeng'oka, na tarehe 8 anakuja kung'oa tena. Ehe. Masau Bwire nimemsikiliza vizuri sana jana. Anasema kwamba yeye anamtaka mtu anayepanda panda kwenye mipira. Kwa hiyo yeye ana vijana ambao watakuja kumshughulikia anayepanda panda kwenye mpira, anasema kwamba atamtegua nyonga. Sasa tunamwambia hivi, yeye kama aliweza kutufunga goli moja la kubahatisha siku ile hapa, hiyo tarehe 9.
Naitwa Dominic. Naitwa Dominic. Yaani leo nimefurahia sana kushinda, ili mradi nimepata pointi 3. Nimepata goli moja, lakini nina furaha sana. Yaani nilikuwa nakereka sana.
Unasemaje kuhusu mechi inayofuata mnacheza na Ruvu?
Tunashinda.
Morrison.
Leo kidogo
Morrison kidogo leo mambo ya kupanda mpira hayajaonekana.
Hali yake ilikuwa sio, labda alikuwa hajisikii vizuri leo.
Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Unasemaje kuhusu mechi ya leo?
Mechi ya leo nimeshukuru Mungu. Kwa kichwani flasha sana ule mchezaji wa Mtibwa kuchukua ile uzi ule. Yaani kanikosha kweli kweli yani.
Umekufurahisha haswa nini?
Yaani alivyoenda kutuomba ile jezi, Shishimbi alivyochukua akampa, akaona yeye hii ndo wananchi. Yaani nimefurahi sana yani leo.
Sasa kuna mpira si fair, tunafurahia nini? Ile fair.
Sawa, lakini ndo nimefurahi. Yaani Simba sijawahi kuona waende kuomba mienzi yao, sijawahi kuona timu zote wanacheza nazo.
Unazungumzaje mechi inayofuata mnacheza na Masau Bwire?
Na Masau Bwire. Masau Bwire yani Masau Bwire amekuwa simuelewi ndo nani kwanza. Kwa ndo nani kwanza?
Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting. Hey, hao tuliwaachia siku ile, lakini hiyo tarehe ngapi hiyo? Tarehe 9. Tunawaua hizi tatu.
Una uhakika unachokiongea?
Kabisa.
Mechi ya kwanza mlikufa goli 1-0.
Tuliwaachia sisi ndo tukawaje tukitaka kuchukua ubingwa. Lazima Mtibwa tufungwe.
Hapo.